Muda. Kuna siri gani katika neno muda?
No, mimi kipenzi cha moyo ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Leo nakuimbia wewe katika harusi hii. Leo ni mimi tu na wewe, sisi wawili peke yetu, tunapendana sana. Tulikotoka ni wewe tu unajua, kipenzi changu, ni siri yangu mimi na wewe. Nakubembeleza wabembeleze kama mama, njoo karibu yangu we wangu wa milele. Nakubembeleza wabembeleze kama mama sherie, njoo karibu yangu we wangu wa milele. Oh. I say I love you. I say I need you, Cherie. I say I love you. I say I need you. Nakubembeleza wabembeleze kama mama, njoo karibu yangu we wangu wa milele. Oh. Nakubembeleza wabembeleze kasherie, njoo karibu yangu we wangu wa milele. Oh. Nakubembeleza wabembeleze kasheri, njoo karibu yangu we wangu wa milele yo. Nakubembeleza wabembeleze kama masherie, njoo karibu yangu we wangu wa milele yo. I say I love you. I say I need you. I say I love you. I say I need you. I like the way you touch me so pleasing. I like the way you look at me so pleasing. I like the way, I like the way, I like the way. I like the way, I like the way, I like the way you touch my heart. I love you. Bembeleza wabembeleze kama mama, karibu yangu we wangu wa milele yo. Nakubembeleza wabembeleze kasheri, njoo karibu yangu we wangu wa milele yo. I say I love you. I say I need you.
Kipenzi changu, unajua moyo wangu uko kwa ajili yako peke yako. Bila mimi na wewe kuwa hapa leo, bila mimi na wewe mapenzi yetu kuwa imekamatana pamoja, hawa wote ndugu na jamaa wasingekuwa hapa leo. Hawa wote marafiki wasingekuwa hapa leo. Wako hapa leo kama ishara ya mapenzi yangu kwako na kama ishara ya mapenzi yako kwangu. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Sheri, kipenzi cha moyo wangu, nakupenda sana. You've touched my heart and I love you. You've touched my heart. I need you. I say I love you today. I say I love you tomorrow, and I say I will love you forever. I love you. I say I love you. I say I need you. I say I love you. I say I need you. Nakubembeleza wabembelezeka mama. Njoo karibu yangu we wangu wa milele oh. Nakubembeleza wabembelezeka sherie. Njoo karibu yangu uwe wangu wa milele oh. I say I love you. Thank you.
Muda. Kuna siri gani katika neno muda?
Hello, mambo vipi? Niite K-Light Star mwenye mapenzi ya kweli live babe. Yeah, kama kawaida kipindi chetu kinaitwa Muda. Tunapata nafasi ya kupiga story na watu tofauti, master wote wa Arizona utawaona kwenye podcast yetu ya Muda. Unajua leo tupo na nani? Leo tupo na mgeni special kabisa. Special kabisa. Blaza, karibu sana.
Asante, asante, asante.
Yeah, da, muda sana tujaonana kama kipindi chetu kinaitwa Muda. Wasiokufahamu kabisa, majina yako unaitwa nani?
Oh, majina naitwa Papa Utukufu. Mimi ni mwanamuziki, ni mtumishi wa Mungu na music producer.
Safi sana. Kama umemsikiliza, ni mwanamuziki na ni producer. Tumekuwekea live yake hapo, ndio imefungua kipindi chetu. Unasikia sound inavyokuwa amazing. Ni wewe sasa. Hivi kwenye hiyo nani music ulianza mwaka gani?
Music nakumbuka sana nilianza kwaya kabisa, kwa kwaya nikiwa miaka 6. Maana nililelewa kwa katika kanisa ya Wokovu. Wazazi walikuwa wameokoka hizo enzi. Kwa hivyo katika misingi ya Methodist nilikuwa miaka 6. Na nikiwa kanisani hiyo enzi kwa watoto ndiko nilianza kukuwa na ile hamu ya kujifunza gita. Hiyo wakati nikaanza kujifunza funza kidogo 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 kwa umbali sana, lakini nikiimba kwa kwaya ya watoto. Na nilipofika miaka 10 hapo ndo nilianza sasa kucheza gita karhythm hivi kidogo kidogo hivi kwa kwaya, karhythm kidogo kidogo hivi kwa kwaya, alafu nikaendelea endelea endelea endelea. Kuanzia miaka 10 mpaka sasa bado nacheza gita. Kwa hivyo katika uchezaji wa vyombo peke yake nimefanikiwa kuchezea waimbaji wengi mashuhuri kwa ma recording zao, manyimbo zao ambazo zimevuma. Nimewachezea wengi na pia nimeweza kuhusika kufanya na platform na wengi. Mfano watu kama Rose Muhando, nimewamchezea nyimbo zake, nimechezea marehemu Angela Chibalonza, nimechezea kina Shiro wa GP, nimechezea kina Betty Bayo mwenye amefariki juzi, kina Ann Lawrence, nimechezea nimekuwa na maplatform za kina Bahati Bukuku, akina Esther Wahome, nimewachezea manyimbo zao.
Yes.
Ni watu wengi sana, yani watu wengi sana nimewafanyia kazi zao ya mchezo wa gita, music arrangement, kuimba na wao vikundi hapa na pale kwa miaka mingi mpaka leo. Yeah.
Tuambie wewe experience yako, yani mara ya kwanza tu naambiwa Papa Utukufu, unatakiwa upige gita, ucheze gita kwenye nyimbo ya Rose Muhando au ya star wa kwanza ule kabisa, unaambia huyu star. Ulifeelaje wewe mwenyewe?
Kwa kweli wakati mimi niliambiwa kuhusu kucheza wimbo wa Rose Muhando, kwanza ni wao walinitafuta.
Ndio.
Maana walikuwa wamesikia kazi zangu zote nimefanya kwa marehemu Angela Chibalonza.
Yes.
Sasa bana nilikuwa chezea marehemu Angela Chibalonza. Kwa hivyo wao walisikia kazi zangu kupitia mambo ya bendi ya marehemu Angela Chibalonza. Ilikuwa inaitwa Furaha ya Kipawa Band. Furaha ya Kipawa Band.
Band. Yeah.
Hiyo ni ya marehemu Angela Chibalonza. Ya, kwa wale ambao wajua Angela Chibalonza marehemu ni yule ameimba Jibile Jibile oh Jibile, ndio ameimba Yahweh uhimidiwe, ndio ameimba Ebeneza na zingine nyingi. Ya jina la Yesu umenipa, ni huyo ndio nasema.
Naifahamu Ebeneza ya.
Kwa hivyo tulikuwa na yeye kwa miaka mingi. Kwa hivyo wale wengine wote walisikia kazi zangu kupitia marehemu Angela Chibalonza, wakaanza kunitafuta sasa kupitia Chibalonza. Na nilipoambiwa pia unatafuta pia na Rose Muhando mambo ya studio, mimi nilisikia wow. Yeah, nilisikia vizuri sana, lakini nilijua tu nitafanya vizuri. Kwa hivyo maana tayari nilikuwa nimeshakuwa na experience ya kutosha. Kwa hivyo nilienda tu pale nikijua tu itakuwa mzuri, na tukakutana na yeye studio pale, tukafanya kazi ya recording za usiku. Recording za usiku.
Wasanii wengi wakubwa wanarekodigi usiku.
Usiku. Alafu kitu kingine mzuri ni kwamba Muhando yeye hakukuwa na karatasi ama daftari ambayo ameandika wimbo eti maneno imeandikwa kwa anafanya freestyle.
Yeah. Freestyle, yeah.
Yaani bora mumefanya ka chorus, verse, yeye anafanya freestyle. Freestyle tu, anaimba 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 anaimba, kisha mnakaa chini mnaangalia kama wapi kuna zarekebishwa, anarekebisha kidogo, kitu iko sawa. Kuna mioto sana. Kwa hivyo siku ya kwanza kusikia nitakutana na yeye live kwa studio, nilikuwa nimebarikiwa sana, nilisikia raha kabisa. Na kweli nilipokutana na yeye studio, yeye mwenyewe ni mtu amejishusha sana, yani humble sana.
Yupo humble.
Yeah. Hao watu wote wako humble sana, hata Shusho, Christina Shusho pia naye yuko humble. Yani tuseme hao watu ambao Mungu amewainua, siri yao kubwa ni kujishusha. Wamejishusha sana. Sana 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 sana. Yeah.
Mimi nataka nijue ile moment kwanza, yani ya kwanza unapiga gitaa, ukaja kuchukuliwa mtaani tu, ukaambiwa nyimbo ya kwanza unatakiwa ukajoin na Angela Chibalonza. Si ndio amesema?
Ndio, yeah.
Hiyo moment natamani kujua, mimi hadi niende kupiga kwa Angela Chibalonza mtu mkubwa.
Nilikuwa natetemeka. Hiyo nilitetemeka, ya, hiyo nilikuwa natetemeka kweli.
Ilikuwaje hiyo moment?
Ya, kwa maana nakumbuka wakati nilichukuliwa na Chibalonza hiyo wakati kwanza ndio ni mwaka ambao nilikuwa ninafika Nairobi. Nilikutana na marehemu Chibalonza Nairobi. Ndio nilikuwa natoka Nairobi hizo enzi. Na nilikuwa nafika Nairobi, kufika Nairobi kutoka Tanzania. Maana nilikuwa Nyarugusu mimi.
Oh, okay.
Kwanza acha nikurudishe nyuma kidogo. Nilikuwa mwimbaji wa kwanza wa mkimbizi. Mkimbizi wa Nyarugusu kutoa mkanda na ikawa na video wa kwanza.
Wewe.
Mimi. Wengine wote walikuja kutoa mavideo baadaye. Yaani mimi nilikuwa wa kwanza mkambi ya Nyarugusu. Mtu wa kwanza kutoa audio walikuwepo akina group Hallelujah na hata The Joy Band ilikuwa imetoa audio. Lakini ya kikundi. So unasikia hiyo ni band.
Ni band, yeah.
Aha. Sasa kutoa kurekodi recording yako ya nyimbo zile makaseti za zamani zile, mpaka ufanye kaseti, ufanye mpaka matepu zile za video zile, mpaka nilikuwa mtu wa kwanza kutoa video kwa wakimbizi, kwa historia ya wakimbizi wote wa Nyarugusu nilikuwa mtu wa kwanza.
Single artist. Ulifanyia mle mle kambini?
Hapana, nilipofika Nairobi.
Ulifika Nairobi
Nikafanya recording zangu za albamu ya Mvumilivu Ula Mbivu, historia ya vita ya Kongo, na nikaweka manyimbo mingi, na nikatoa cassette, nikatoa mpaka na video zile za tape zile. Watu walikuwa wanaenda kwa ma cine video pale Nyarugusu, ile miogo zile kande zile kubwa kubwa zile, wanawekewa pia nyimbo wakati wa nyimbo zikicheza, wanawekewa pia na nyimbo zangu pia pale, wananionea pale.
Ile miogo ile mikubwa,
Yes. Lakini baada ya muda sasa hizo makaseti zikapita, kukakuja ma CD sasa, ma DVD zikakuja pia nazo.
CD Yeah, sasa hivi wanatumia flash.
Sasa hizi sasa flash, na unaona sasa watu wanakimbilia wote ni kwa mtandao sasa. Lakini naamini kwamba kati ya wale watu walitengeneza hiyo wakati mambo ya ma CD hivi, makaseti kaseti ile wakati kuuza hivi muziki, naamini ilikuwa kati yao.
Kipindi hicho unatoka kambini Nyarugusu unaenda Nairobi.
Nairobi.
Ulienda kurekodi hiyo albamu ukarudi tena Nyarugusu au ulibaki huko huko ukaanza kuishi Nairobi moja kwa moja?
Ya, nakumbuka vizuri sana wakati nilikuwa Nyarugusu maisha ilikuwa vizuri vile, maana ni maisha ya kambini na mimi sikufurahia maisha ya kambini.
Lakini marehemu mama yangu Askofu Jane, Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwa Nairobi wakati huo na alikuwa mchungaji pale Nairobi, alikuwa na huduma yake pale Nairobi. Kwa hivyo mimi nikawa nimeamua niende nikae na mamangu mzazi pale Nairobi. Kwa hivyo malengo yangu ilikuwa niende nikae na mamangu mzazi Nairobi. Na kwa sababu wakati huo kulikuwa pia sherehe ile ya watoto, ile itakuwa 16 June, kila tarehe 16 ya mwezi wa 6, Sikukuu ya mtoto duniani ama ulimwenguni, hiyo ilikuwa inafanyikia pale Nairobi, na mimi nilikuwa natakiwa pia kuimba pale.
Sikukuu ya mtoto isikike. Ulimwenguni, yeah.
Kwa hivyo kuenda kuhudumia tu hiyo mambo ya muziki, kuentertain muziki. Ndio nikaenda na nikakuwa pale, lakini nilikuwa tayari nimeshaenda nikaonana na mamangu mzazi na nikawa naishi pale, lakini niko mgeni, sijulikani na mtu yoyote pale, ndio nimefika. Ukweli niko na talent ya kucheza gitaa, ukweli niko na talent naimba, lakini sikuwa nimesomea muziki wakati ule. Maana muziki nimefanya kusomea pale Nairobi. Ndio nimesoma muziki Nairobi, nikafanya mambo ya production pia Nairobi. Hata ile tuseme elimu ya muziki kielimu nimesomea pale Nairobi. Lakini ujuzi wa muziki nilikuwa nao kuanzia nyumbani. Kwa hivyo ujuzi mpaka kuanzia nyumbani na elimu nimesoma pale Nairobi muziki.
Hapo nimesikia story yako, umesema kwamba ulitoka kambi ya Nyarugusu ukaenda Nairobi kwa sababu ya kambi ya Nyarugusu maisha yakuwa vizuri.
Ya Nyarugusu ilikuwa ngumu.
Kitu gani kilikushinda kuishi kambini hadi ukaamua mimi siwezi, mimi sio wa hapa, acha nikajitafute mbele?
Kwanza mimi nililelewa na wazazi ambao hawakunizaa. Hiyo kwanza, hiyo baba yangu mzazi yeye alikuwa na mabibi kadhaa. Wakati huo mimi tukiwa Nyarugusu, baba yangu mzazi alikuwa na wanawake wengine na mama yangu mzazi hakukuwa na wao pale. Kwa hivyo wale mabibi za baba wale ndio walikuwa wananilea mimi. Na kama unavyojua mimi ni mtoto wa kambo, yani mtoto wa mume wao.
Wa kambo.
Na wao kwa wanaishi pamoja. Huyu anaishi chini na huyu mwingine anaishi upande wa juu. Sasa mimi kila mtu anataka kuonesha vile ananipenda zaidi.
Kweli.
Sasa huyu anataka mimi nikuwe na yeye, ule pia anadai nikae na yeye. Huyu ananitumia hapa, ule pia ananitumia pale. Kwa hivyo mimi najipata sasa sipumziki sasa. Huyu anataka fanya hivi, fanya hivi, fanya lima hivi, nini fanya sijui makazi zile za wa mtoto zile hapa kwa sana. Na hataki nitoke. Ule na yeye pia analaumu. Yaani wewe ule mama yako ndio unaona ndio mama yako, mimi yani mimi si mama yako. Kwa hivyo tena nakuwa tena yani hata kama umechoka tena huku pia unataka kuonesha kwamba wewe ndio tena unafanya yani mwisho wa siku nikawa ni kama hii ni utumwa sasa.
Wanakugombania. Wewe ndio.
Sasa sio upendo tena. Hii inakuwa ni utumwa. Maana huku nafinyika na huku pia nafinyika kiasi kwamba hata wakati mwingine najificha. Ikafika mahali nikapiga hesabu, nilikuwa na nyumba mbili. Nyumba moja kwa mama huyo mmoja na nyumba nyingine kwa mama ule mwingine. Nikitembea huku usiku ikanipata huku nalala kwangu hapo. Nikitembea kule usiku ikanipata kule nalala kule. Nikaanza kufanya hivyo. Lakini hata hivyo tena nikaanza kupiga mahesabu, nilikuwa narudi chelewa. Watu wamelala, ndio nilikuwa na amani kuliko nikuje wakati wanaona ndio bado tu nita kelele kwa sana. Yaani kwa ufupi sikuishi vizuri vile, sikufurahia ile maisha vizuri vile. Na kwa sababu kulikuwa mateso ya katika kulelewa, nikawa nakumbuka nafikiria niko na mamangu mzazi pia. Ndio nikaamua sasa kutafuta mamangu mzazi. Na hapo ndiko niliamua kuja Nairobi, na pale Nairobi nilipofika nikapata mamangu pale na tukawa na mamangu. Lakini maisha yangu mimi kama mwanaume sikupenda kumtegemea pia mama. Kwa hivyo nikataka kujitafuta mimi kama mimi, na nilipoanza kujitafuta mimi kama mimi nikawa tumealikwa kwa kanisa la Deliverance Church pale Nairobi.
Kweli.
Walikuwa na mkutano mkubwa, walikuwa wamealika makanisa mengi na kulikuwa competition ya muziki pale. Na kuna kanisa moja kati ya zile kanisa ambako walikuwa wanatafuta mchezaji wa gita solo kwa sababu ya zile competition. Na mwalimu wao wa kwaya aliwahi kuwa ni Mkongomani, aliwahi kuwa pia Nyarugusu zamani.
Oh, yeah.
Anaitwa Kaskile. Alikuwa mwalimu pia wa kwaya, nafikiria pia ya kanisa fulani pale Nyarugusu na hata nyumbani. Sasa huyo Kaskile alikuwa anaishi upande wa ma V1 pale Nyarugusu. Lakini hizo enzi alikuwa mwalimu wa kwaya hapo Nairobi, kwa hiyo kanisa fulani pale. Akawa amesikia nimeshafika Nairobi, akasema basi tumepata solist. Wakaniita sasa kunilipa pesa, wakanilipa kuhaya fanya ile kulue mtu mchezaji wa vyombo, wakanilipa pesa niwafanyie arrangement za muziki na niwachezee. Nikaenda, kumbuka niko mgeni, mgeni kabisa, mgeni.
Mgeni hapo ya.
Nikafanya mazoezi na wao na nikawachezea katika ile competition.
Pale kwa competition pale ndiko nikutana na marehemu Angela Chibalonza kwa mara yangu ya kwanza. Kwa hivyo wao waliniita niende nicheze kwa competition yao, lakini kumbe ilikuwa ni destiny. Mungu alikuwa ameandaa ili nikutane na Chibalonza.
Kumbe Mungu amekutengenezea njia nyingine.
Mahali pale nilipofika pale, mtu alikuwa anacheza gitaa solo kwa Chibalonza hiyo wakati, kwa njia moja ama nyingine akafail kufika kwa muda unaofaa. Na sasa watafanyaje? Wakaangalia kando, Chibalonza akasema hapana, nataka ule jamaa. Nikaambiwa niende niwachezee. Nikawachezea muziki pale, gita solo hapo, na kweli ikashika kushika katika mkutano pale. Iliposhika kabisa vizuri vizuri, akadai baada ya ibada nimuone. Na usisahau hizo wakati hakukuwa simu hizi za kawaida, kulikuwa simu zile za jamii. Ukitaka kuongea na mtu unaenda kwa simu ya jamii. Kwa hivyo hakukuwa simu kila mtu yani sio kila mtu alikuwa na simu ya mkononi. Ni watu wachache sana, lakini simu ya jamii ndio kwa wingi. Akanipatia namba ya simu kwa kadi hivi, akasema hii namba ya simu, utatafuta simu ya jamii popote, uone namna gani utanipata. Tuko na kanisa pale Nairobi inaitwa hivi na hivi na hivi mahali fulani. Akanipatia ili nimtafute. Akaniambia vizuri sana, uhakikishe umenitafuta. Kuna kitu nitakwambia. Nikamwambia ni sawa. Nikaenda nikasahau wiki kama mbili. Alafu sasa ndo nikaamua nikakuwa Nairobi siku nyingine town. Alafu nikakumbuka, si Chibalonza kwamba niende nimtafute. Ndio nikaamua kwenda tu kumtafuta pale, hata bila kupiga simu ya jamii. Nikaulizia hii address, wakaniambia ni mahali fulani pale karibu na pale. Nikaenda pale. Bahati mzuri walikuwa na ibada ya lunch hour, yani ibada za mchana hizo pale. Nikafika pale nikasema nimeambiwa na Chibalonza nikuje. Kweli unaitwa nani? Nikamwambia. Chibalonza akaitwa. Kuniona akanikumbatia kabisa kwa hamu kabisa, akanikumbatia vizuri sana, akaniambia bwana wewe nilitarajia unipigie. Nikamwambia samahani sana. Akaniambia nilikuwa nataka kwa sababu ya huwa ananisaidia kucheza upande wa gitaa, kwa sababu yule ambaye anatusaidia kupiga gitaa kama vile ulivyoona alituangusha, alitakiwa kuja mapema na akachelewa. Na mimi sipendi vya vile, napenda tukisikizana, tuko kikundi, tusonge mbele. Na ule ni kiburi ilianza kuingia huyo mtu. Siwezi taja jina la mtu, lakini maana hatu kwa sababu ya huyo mtu, lakini kiburi ilikuwa imeanza kuwa juu. Kwa hivyo mimi nikachukuliwa nafasi yake, nikaanza kumsaidia marehemu. Kwa hivyo tukawa tunatumika na marehemu. Wakati mwingine ule akikuja anacheza, wakati mwingine sasa tukawa tu wengi. Unajua ukiwa na wengi, timu ya watu wengi hakuna hasara.
Inakuwa vizuri zaidi.
Hata nini mwingine yuko, hata ukifanya hivi mwingine yuko, yeah. So tukawa timu ya watu wengi, tukafanya kazi ya Mungu hivyo na marehemu Chibalonza kwa muda mrefu mpaka vile alifika mahali akakufa. Kwa hivyo kwa ufupi nimekuwa na Chibalonza kwa miaka mingi na mpaka vile ya muziki iliendelea.
Ya Chibalonza ni alikuwa maarufu sana. Kwa sisi ambao tunamjua katika nyimbo.
Ya maarufu sana, ya.
Unaweza ukatuambia Chibalonza alikuwa mtu gani?
Marehemu Chibalonza kwanza alikuwa mtu mpole sana na alikuwa mtu ambaye ana hali ya kutokujua. Yani hali ya kutokujua, yani kujishusha kiasi kwamba anajiamini kwamba yeye hajui, wewe ndio unajua.
Kujishusha sana.
Kwa hivyo kila kitu anauliza wewe. Kila kitu anauliza, hata wimbo. Tuseme muna wimbo mpya na amekuja na wimbo na anafunza wimbo hivi ndivyo hivyo, mnafanya arrangement musical. Kisha anauliza sasa hapo tukifika hapo tufanye aje? Kisha hapo pengine tufanye pia hapo aje? Yaani nyinyi ndio mdetermine vile hiyo wimbo itakavyokuwa. Na kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anategemea nyinyi, sio mimi, yani ajitegemei mimi ni mimi, anategemea nyinyi mseme, mdetermine vile itakuwa. Na kwa sababu ya mawazo ya watu wengi ilimsaidia yeye sana kupanda juu zaidi. Maana so unajua ukiwa na wengi ni rahisi kupanda juu na sio rahisi wewe kuanguka, maana uko na wengi wanakushikilia kila upande. Kwa hivyo mawazo ya kila mmoja ilikuwa nampea. Kwa hivyo stronghold ya marehemu Chibalonza ni ile unyenyekevu wa sana ya kutegemea watu wamshaurie, wamuelekeze nini la kufanya na kwa nini, ili afanye vizuri zaidi. Kwa hivyo alikuwa mpole na mnyenyekevu.
Safi sana. Umeambiwa interview ya leo ipo bomba sana. Ipo bomba sana sababu unapata historia ya watu ambao aidha labda ulitamanigi wasikie wenyewe kwa mdomo wao wakiongea. Ila kuna watu ambao amewaacha wanaishi kwa niaba yake, kwa sababu unajua unapowatenda wema siku zote wema unaishi, unadumu. Yeah. Unaweza ukakumbuka nyimbo gani ya kwanza kabisa unaenda studio, unaingia studio na rekodi ya na Angela Chibalonza ya kwake ya kwanza kabisa, ya wewe ya kwanza kabisa kufanya na Chibalonza?
Wakati nilikutana na Chibalonza hizo enzi tayari alikuwa amerekodi akina Jina la Yesu umeniponya maisha, ile ya kwanza ile alifanya na nini ya kwanza alikuwa amesharekodi hiyo. Kwa hivyo mimi wakati tulifika kuanza kufanya na Chibalonza ilikuwa ni wakati sasa ya Jina la Yesu remix.
Remix, yeah.
Unaona wakati wa Jina la Yesu ya remix. Na kulikuwa albamu pale ilikuwa inaitwa Nzambe Papa, Moni Kombo na Yona Sango Lelo yo Papa e.
Na lingine mona na miso. Hizo enzi ndio maana ndio enzi ambayo mimi nilijoin marehemu Chibalonza. Kwa hivyo kwa wakati ule wa Jina la Yesu ya remix kukuja hivi mpaka akina Maibeneza, mpaka vile alikuja akakufa, ya tulikuwa tuko na yeye. Yeah.
Safi sana. Umeona historia, watu wanatoka mbali sana. Hivi umesema Christina Shusho naye ushafanya naye kazi eh?
Ya Shusho pia tumekuwa na yeye Nairobi kwa muda mrefu, mara kwa mara akija Nairobi tukutana na yeye pale Nairobi, mambo ya huduma, kazi na studio kwa muda mrefu pia pale Nairobi ndio.
Hivi unajua maartist au wapiga wanaocheza gitaa unaweza ukawachanganya tu, umeamka boom, upo kwa Chibalonza, Christina Shusho nani. Tuambie changamoto gani au ugumu gani ulikuwa unaupata kwenye kazi yako?
Kwanza changamoto ya kwanza katika uchezaji wa vyombo na pia kuna changamoto zile kama mwimbaji. Nitaanza na changamoto katika uchezaji wa vyombo.
Okay.
Mtu amekompose wimbo wake, ameunda wimbo wake, ametunga wimbo au kukuwa na yeye.
Ndio.
Lakini yeye ndio anajua vile aliuota. Mwingine anakuambia niliota hii wimbo, niliota nikiimba hii wimbo. Lakini wewe hukukuwa kwa ndoto yake.
Haukuwa naye kwenye ndoto yake.
Sasa yeye kuna vile aliota ikichezwa hivi. Kwa hivyo kuna hata melodi yenye alikuwa nayo kwa akili yake kwa ndoto. Sasa mkija na yeye studio, anatarajia ile melodi yake ya ndoto ile wewe uicheze hapo. Na usisahau au kukua kwa hiyo ndoto.
Hukukuwa naye kwenye ndoto.
Yaani wewe anakupea tu ni wimbo ni zouk. Unasikia hivyo unasema ah, hiyo ni zouk, hiyo ni zouk. Unachapa kama zouk juu unasikia hiyo ni zouk, hiyo ni zouk.
Ni so.
Sasa wewe unapiga ikiwa ni zouk. Alafu unasikia anakuambia lakini wimbo haikuwa hivyo. Wewe unaona ilikuwa aje? Ilikuwa aje?
Ilikuwa
Eti wimbo nilikuwa nasikia ilikuwa kitu kama alafu anajaribu kukumbuka ile melodia ya ndoto, ya ndoto.
ya kwenye ndoto.
Sasa hiyo ndio ingine challenge kubwa. Yaani unakutana na mtu amekupea wimbo, unasikia wimbo ni kali na mnaicheza iko sawa. Hata mtu akisikia anasema iko kali. Hata yeye mwenyewe anauliza iko mbaya, anakuambia ah, iko kali. Lakini kwa ndoto haikuwa hivyo. Kwa ndoto ilikuwa itabidi mtafute yako kama melodi yake yenye anasema kwa mdomo, mjaribu kuona kama mtakaza kuachieve mahali.
Ilikuwa kali zaidi.
Anakuambia hivi hata unajaribu jaribu kitu mpaka unafika hivyo. Hivyo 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 mpaka unafika mahali unaona anafanya hivyo hivyo. Lakini wewe ukisikiza hata sio kali, hata sio mzuri vile. Hiyo ndio umefanya wewe ndio kali kabisa.
Yeah.
Lakini hii analeta sio eti ni kali, a ni vile tu ndio ameota ndoto hivyo. Kwa hivyo yeye anataka kale ka ndoto kako hapo. So hiyo ni challenge nyingine kali sana. Yaani unapata mtu anataka ndoto yake uitimize kwa hiyo njia ya mamelodi na au kukua kwa ndoto yake. Hiyo ni challenge nyingine kali sana.
Tuambie challenge gani sasa unazozipata kwenye music sasa wewe kuimba?
Katika uimbaji challenges zenye tumepata nyingi ni kwa upande wa finances. Unapata umeambiwa kuja na timu yako na bendi yako katika harusi. Maana mimi naimba gospel na naimba pia nyimbo za mapenzi, nyimbo za harusi. Yaani watu wakiwa na maharusi, nimekuwa nikialikwa naenda nafanya entertainment pale kwa harusi. Tunahakikisha harusi kuna live music ya class, ya niveau kabisa, ya class, niveau international. Yani bendi mzima tunafanya entertainment ya band ile ya ukweli, na hapo tunafanya kitu ya kali sana. Sasa mara mingi unaalikwa vile, wanakuambia vyombo ziko, vyombo ziko kabisa, hata usikuje na chochote, vyombo ziko kabisa za nyingi za mzuri. Wewe unaamini, unaenda pale na bendi yako, huyu ni mtu kucheza drums, huyu anacheza keyboard, huyu anacheza sijui nini. Mkifika pale mnapata wako na mixer kubwa na maspika mingi, hakuna keyboard, hakuna guitar, hakuna drums. Na walikwambia uko na vyombo mingi. Na umeenda na bendi pale, unapata hakuna na drums, hakuna hata keyboard, ama kuna keyboard peke yake na maspika na mixer na maspika mingi mingi kubwa kubwa, lakini keyboard ndio iko pale peke yake. Sasa hakuna hata guitar, hakuna hata drums, na umeenda na wachezaji vyombo wote, timu mzima. Sasa hiyo ni challenge moja inakuwa pale. Ingine unapata mumeenda kwa event hivyo, hakuna mtu wa sound. Vyombo ziko mingi kabisa, hata kila kitu mnahitaji iko, lakini hakuna mtu wa sound.
Sound engineer.
Hakuna sound engineer. Alafu bahati mbaya ni ile sound yenye wewe huwezi set. Juu kama ni kitu unaweza elewa wewe mwenyewe, unaweza tu ingia pale ukaseti haraka haraka na mkaendelea. Lakini unapata ni sound yenye pengine ni digital mixer. Na hiyo unajua digital mixer zinahitaji angalau mtu akuwe na uelewa kiasi. So unafika pale unapata wapi mixer, unapata ah ni oh, hiyo siwezi weza hiyo.
Ah, siwezi.
Na uko hapo na timu mzima pale. Sasa inakuwa ni challenge ambayo sasa huwezi Huwezi jaribu yani. Unakwama kabisa, unafika tu unaona tu hapana, nimekwama. Na another challenge ambayo nimeona ni upande wa watu, mashabiki. Unapata uko na mashabiki wengi wa gospel. Vile vile uko na mashabiki wengi wa nyimbo za mapenzi. Sasa wale wa nyimbo za mapenzi wanataka uache gospel, na wale wa gospel wanataka uache nyimbo za mapenzi. Na pia uko na mashabiki wenye wanaelewa kwamba huu kwa kuimba zima nyimbo za maharusi, hiyo ni kazi. Hiyo unafanya ni kazi, unalipwa, unaenda kuimbia wale mabibi na mabwana harusi, hiyo ni kazi. Na huku kwa gospel huku unafanya ni huduma. Hakuna mtu anakulipa kule. Wewe unafanya ni huduma, ni kazi ya Mungu, Mungu atakulipa one day. Kwa hivyo unafanya kazi ya Mungu pale, unamaliza, unaenda. Kwa hivyo unaweza toka kanisani kisha ukaenda kule kwa harusi. Unaimba kanisani, unacheza muziki kanisani, ukimaliza unaenda sasa kwa harusi pia, unaenda kule kulipwa. Maana ile ni kazi. Sasa na sio kila fani wako ama mshabiki wako mwenye anaelewa kwamba hii ni huduma na hii ni kazi.
Ni kazi.
Wengine hawaelewi. Lakini ndio maana unao wadogo zangu kama vile akina Nazda, wadogo zangu wa kuzaliwa, wote tumechangia baba mmoja. Akina wale wote, hiyo kiria yao wadogo zangu. Unapata wao wanafanya tu nyimbo za mapenzi. Sasa mafans wao wanawajua wao wanafanya nyimbo za mapenzi. Na tena za ujana ujana. Lakini mimi mashabiki wangu wanatakiwa wajue mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini mkiwa na harusi hamtanitarajia nikuje niimbe pale ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Na wimbo ni wimbo wa mapenzi wa harusi. Haitakuwa ina I make sense.
I make sense. Yeah.
Umenialika kwa wimbo, unaalika kwa harusi yako, kwa ile event, unatarajia nyimbo za event, nyimbo za wakati. Kwa hivyo ukiniita kwa harusi nitaimba nyimbo za harusi. Ukiniita kwa birthday party nitaimba nyimbo zinaendamana na birthday party. Ukinialika kwa kanisa, sasa hapo obviously nitaimba nyimbo za worship, za ma praise songs, nitaimba nyimbo kulingana na event.
Wewe kwako unaweza kuigawaje? Sababu kama mashabiki wana complain, inaonekana na hata viongozi wa dini unaofanya nayo kazi washawahi kukuita njoo utukufu. Hii inakaaje hii? Mbona huku mapenzi huku Mungu? Haujawahi kuitwa na wachungaji wakakwambia hiyo?
Nimewahi itwa nikiwa bado Afrika. Nimewahi itwa na wachungaji mara mbili, sehemu mbili tofauti. Kwa sababu mimi marafiki zangu wengi, majority ya wao ni wachungaji. Hata huko Afrika marafiki zangu wengi ni wachungaji. Kwa hivyo hata wananiita ile kiurafiki, yani tutakuwa na wao tu wakati wote. Unajua rafiki yako unakuwa na yeye kila wakati.
Ndio.
Kwa hivyo unakuwa tu na wachungaji mara kwa mara. Kwa hivyo wananiuliza, sasa unaenda wapi? Naenda kuimba kule kwa kuna harusi sehemu fulani. Naenda kuimba kule. Sasa utapatikana kule crusade kweli? Unajua kuna hizo crusade za kanisa pia. Utapatikana crusade kweli? Amba naenda pale kwa harusi, nitaenda niimbe ile harusi kwa unafikiria wakati wa reception, lakini kwa crusade nitakuja kwa wakati fulani. Wanaona, aki wewe usingeachana tu mambo harusi kuja tu kwa crusade. Kisha unamkumbusha kwamba ile ni kazi na hii ni huduma. Hata Biblia inasema aje? Tuache kazi.
Hapana.
Inasema asiyefanya kazi na asile.
Atakiwa utafanya kazi na asi.
Kwa hivyo ile ni kazi. Naenda pale ni kazi, nitalipwa. Na ile pesa nitapata pale, nitatoa sadaka kanisani.
Ya, lazima tena urudishe, lazima sema hamna, lakini unajua unaweza kwani mwizi yani unaweza kwenda kuiba hela afu ukaja kutoa sadaka au ukasaidia mayatima, hairuhusiwi hiyo, unajua ishakuwa dhambi tayari.
Ama wamesahau. Hawezi iba, hiyo ni dhambi. Sasa hii ni kazi, hii ni kazi na sio dhambi.
Yes.
Hiyo ndio kitu kingine watu wanatakiwa waelewe kwamba hiyo sio dhambi. Hakuna amri kubwa ambayo tuliachiwa kama mapenzi. Ni mapenzi ndio amri ya Yesu.
Kweli.
Yesu yeye amri yake ni moja, ni mapenzi peke yake.
Moja, tupendane.
Hakuambia watu eti oh, na usifanye hivi na usifanye vile na usifanye vile. Hakusema vya mingi mingi yeye. Hiyo yote ilikuwa ni maamri zile Musa alipewa. Zile 10 na zile za Musa pia alifonde zake za mingi. Lakini za Mungu zilikuwa 10. Lakini Yesu sasa kama Mungu ambaye anaishi na sisi. So Biblia inasema Yesu ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Nasi.
Yaani yeye ni Mungu ambaye tunaishi na yeye. Amri yake tu ni moja, ni mapenzi peke yake.
Ni moja.
Kwa nini unajua hivyo? Maana najua mimi nikikupenda K-Light, sitakuja kuiba microphone yako.
Kweli.
Mimi nikikupenda K-Light, sitakuongelea mabaya nje.
Kweli.
Mimi nikikupenda sitakutakia maovu. Nikikupenda nitakuombea. Nikikupenda nitakusaidia. Nikikupenda yale yote maovu unaona yanatendeka hapa duniani kwa sababu hakuna upendo.
Upendo, yes.
Hata roho ya unafiki ni kwa sababu hakuna upendo. Upendo ukiwepo, unafiki inatoroka. Upendo ukiwepo, baraka za Mungu zinaonekana mahali pale.
Kweli.
Hata ndani ya ndoa, kama hakuna upendo, hakuna amani. Kwa hivyo amani inapatikana tu kukiwa upendo. Maana upendo ndio kila kitu.
Unaona? Kwa hivyo sasa mimi nikienda sasa niseme nakupenda, nakosea?
Hakuna.
Ni dhambi?
Hapana.
Sasa nikiamua kuimba ati oh nakupenda inakuwa dhambi?
Hapana.
Unaona? Kwa hivyo sio dhambi kupenda mtu. Na zile nyimbo tunaimba ni za mapenzi kwa ajili ya ma event, za maharusi nini, wimbo wa mapenzi unaimbia vile unapenda watu. Hiyo sio kinyume na Biblia, hapana. Hiyo ni Yesu anapenda vile. Yeah.
Oh, hata kuna nyimbo ya Christina Shusho, albamu yake nahisi sijui ya kwanza sijui ya pili, inaitwa Ndoa ile.
Ile ndoa.
Ile nyimbo ilipendwaga sana. Ilipendwaga sana. Nilikuuliza hivyo kwa sababu moja, kuna interview nimeona juzi hapa ya Walter Chilambo alifanyaga nyimbo na nani na Jux. Kwenye interview alisema walimwataki sana hadi viongozi wa dini wanamwambia, kama umefanya hii nyimbo na Jux, kwa sababu Jux anaimba nyimbo za dunia, japo ujumbe wa nyimbo upo tofauti, sio wa mapenzi, lakini usibezi sana huko, ni vibaya, Mungu hapendi, njoo huko tu, achana na hao. Hivi una plani yoyote, umemtaja Nasda Boy hapo, una plani yoyote ya kusema kwa kuwa hizi nyimbo za harusi kuna wenye nazo, ipo siku nishirikiane na mtu ambaye wanaimbaga hizi nyimbo, ya imbagi gospel, labda wakina Nasda nani, wale ambao wanahusiana na zile nyimbo?
Yeah, kwanza nimekwambia Nasda na ndugu zake wote ni wadogo zangu mimi. Mimi ndio nimewa influence.
Yes.
Maana mimi ndio mtoto wao wa kwanza.
Kweli.
Mimi ndio mkubwa yao. Yaani kama mimi nisingezaliwa pengine hata wao wasingezaliwa.
Wasingeonekana, yeah.
Maana mimi ndio wa kwanza kwao. Maana waliona kile mimi ninafanya ndio yani kwa ufupi mimi nimewasambazia talent. Ni talent yangu ndio wanatembelea.
Kweli.
Ni nyota yangu ndio wanatembelea.
Wanatembelea, yeah.
Maana mkiwa katika familia, katika ukoo na hakuna mtu, so unaona hata ukifanya kitu wanasemaga, huyu amefanana mjomba wake kabisa. Hii talent ya huyu ni kama tu ya mjomba wake.
Ndio, yeah.
Hii talent ya huyu ni kama tu ya baba yake. Mkubwa yao alikuwa kama mwanamuziki. Unaona? Sasa wao watasema kaka yetu ni mwanamuziki wa zamani. Kwa hivyo nilianza muziki hata kabla wazaliwe wao.
Ndio.
Nilianza muziki kabla wazaliwe, wakazaliwa, wakapata mimi ni mwanamuziki naendelea na mpaka leo mimi ni mwanamuziki pamoja na wao.
Wow. Na muziki.
Unaona? Kwa hivyo mimi na wa influence wao. Ni vile sasa katika kuimba mtu anachagua ataimba wimbo wa aina gani na kivyake. Hapo sasa siwezi ingilia pale. Na kitu ya pili, mambo ya wokovu ni vitu mbili tofauti.
Yes.
Mahali mimi nimelelewa na mahali wao wamelelewa ni sehemu mbili tofauti.
Tofauti.
Kwa hivyo mimi naweza ona umuhimu sana wa wokovu mimi kama mimi, maana najua pale Mungu amenitoa, ni tofauti na vile wao akina Nasda na wenzake wanazaona mambo. Na sio kama sijaongea na nimeongea na wao wajaribu tuone kama tunaweza kuwa tunaingia pia kwa gospel kiasi na wao, lakini wao wakasema sisi tunapenda hii hapo kwenye tuko ndio tuko sawa hapa, tuko sawa. Nikasema ni sawa, bora tu msitukane watu, kwa sababu kama mnatukana watu hiyo ndio mbaya. Kwa hivyo kuimba tu mapenzi haina ubaya wote. Bora hautatukana watu, hautaongea matusi, hautafanya mambo ya ambayo haina adabu ndani yake, haina heshima ndani yake, wewe uko tu sahihi. Maana ukiambia mtu nakupenda, hiyo inamaanisha umefanya dhambi.
Ndio.
Kwa hivyo wao hawajatenda makosa yote, hawajafanya ubaya wowote popote. Na hata ukiimba wimbo wa nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika viumbe, ameimba hivyo, nakupenda, si ni upendo na si ni kanisani, na utaweka kanisani mtaimba wote nakupenda, nakupenda, kwa sababu sio wimbo wa shetani.
Shusha ameimba hiyo. Na nyimbo ilienda sana. Ndio.
Kwa hivyo sio maneno upendo ndio shetani, hapana. Mungu anapenda mpendane. Kwa hivyo ukiimba wimbo wa mapenzi uko sahihi. Lakini ukiimba wimbo wa uchafu sasa, kuanza kutukana watu, kuanza kufanya nini, kuanza kwenda kinyume, unaanza kuharibu sasa, hiyo ndio siwezi imba na wewe. Lakini kama unaimba nyimbo zenye ziko na heshima ndani yake, hata kama haijataja Yesu popote, lakini inafundisha watu hali ya maisha, inaonyesha watu umuhimu wa kuishi vizuri mmoja kwa mwingine, hiyo nitaimba na wewe ndio.
Ya, nahisi umesema hapo kitu pekee Yesu alichotuachia ni upendo.
Yeah.
Je, narudi kwenye makanisa ya hapa hapa Marekani. Nasikiaga kuna kuaga vitu vingi ambavyo havieleweki, hawa na hawa hawaelewani. Utukufu ukionekana kwenye kanisa la pasta fulani, hii kanisa inajaa na roho mbaya. Na kwa nini?
Inakasirika.
Kwa nini? Na hao ndio viongozi wa kanisa ambao wanatakiwa watufunze sisi upendo. Hujawahi kuiona hiyo kwenye haya makanisa yetu hapa?
Ukweli ni kwamba nimewahi kuiona kwa wingi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati nilifika hapa niliona kwa wingi zaidi, na kabla na kadri vile tunavyoendelea nimeona hiyo hali ikiwa inapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Inapungua.
Maana kama mimi unavyoniona hapa, Kila Jumapili nakuwa na kanisa ya Hosiana Ministries, ile ya pastor inasimamiwa na Pastor Lofombo.
Lofombo, yes.
Nakuwa pale. Na muda ukiruhusu nakuwa kwa Pastor William pale City of Glory Church. Nakuwa pale, na vile vile nikipata nafasi naweza enda Presbyterian, nikipata nafasi naweza enda New Jerusalem, nikipata nafasi hakuna mahali siwezi enda, nitaenda. Si wanataja jina la Yesu, nitakaa chini nisikie mahubiri niende nyumbani.
Ndio.
Na nikiulizwa na mchungaji yeyote umetoka wapi, nitasema tu kweli, natoka kanisa fulani, na sasa ninaenda kwa kanisa fulani, na uko kwa kanisa yake saa hiyo penye yeye anasimamia uko hapo, na unamwambia naenda kwa kanisa ya fulani.
Fulani.
Maana umuhimu ni kwamba sijimwambii naenda club, simwambii naenda kunywa pombe mahali, simwambii naenda kuua mahali, naenda kuiba, namwambia naenda kanisani kushiriki. Na sasa kama yeye huyo mchungaji ataona kinongo, atasikia vibaya, maana unasema unaenda kanisa fulani, kanisa ya Yesu, na yeye anakasirika kwa sababu unaenda kanisa ya Yesu. Maana yeye hajijui, yeye pia sio wa Yesu. Maana Yesu asemi ukienda kwake eti ukuwe na roho mbaya au roho chafu. Mtu wa roho chafu, Biblia inasema heri wenye mioyo safi, kwa maana hao watafanya nini? Watamuona Mungu.
Utaona Mungu ya
Kwa hivyo uweze ona Mungu kama uko na roho chafu.
chafu.
Na kama mchungaji unasimamia kanisa fulani, unaona vibaya, roho inakuwa chafu kwa sababu mshirika mmoja ambao unaamini ni mshirika wako pale anaenda kushiriki kanisa ingine penye Yesu pia ndio anahubiriwa pale, wewe unakasirika, unakuwa roho chafu juu ameenda kushiriki penye Yesu tena yuko, na unakasirika. Kumaanisha wewe kweli uko na roho safi?
Hapana.
Hivyo utamuona Mungu kweli?
Hapana.
Unaona? Kwa hivyo sio cheo ninaenda mbinguni, hapana. Ni moyo safi.
Mimi naulizaga sana hilo swali sababu wanasemaga hata hawa viongozi wa dini nasikiaga wanakuaga na wanarogana wenyewe. Tulipotoka mimi naona kabisa nimeshuhudia mapasta wakiwekewa sumu wakifa. Na nimesikia hata hapa hapa vishakuwa hivyo, watu wanashindana wenyewe kwa uchawi huko huko na ndo wanatuhubiria. Huwezi kumuongelea nafsi ya mtu, na ni vitu ambavyo tunaviongea. Je, na ushawahi kuvisikiaga hivyo?
Ya masikio unajua nasikia mengi. Masikio yamesikia mengi na kuona mengi in the past. Tumeona mengi. Lakini ile kitu mimi husema kila wakati ni kwamba Biblia inasema usishuhudie uongo.
Ndio.
Kumaanisha sijaona hapa kwamba huyu anaweka huyu ama huyu anafanyia huyu hivi.
Ndio.
Sijaona hiyo. Na kwa hivyo siwezi shuhudia hiyo uongo. Lakini kusikia nimesikia kwa wingi sana.
Unasikia.
Na kisemacho kama akija kuwepo kipo, na kama hakiko kitakuwa.
Kipo. Kipo, Kinakuja.
Unaona? Kwa hivyo ni kwa wachungaji pia wajiangalie. Hii sasa ni tunawahubiria wachungaji sasa. Wachungaji tafadhali, kama wewe ni mchungaji pale nje na unaona kwamba kwa kweli uko na hiyo roho hiyo ya chuki, uko na hiyo roho ambayo haina upendo ndani yake, unaona kabisa ndani ya roho yako kuna unafiki sana, chukua nafasi. Wewe ni mchungaji ndio, lakini chukua nafasi. Ruhusu roho wa Mungu afanye kazi ndani yako. Ambia roho wa Mungu asafishe, aondoe hiyo chuki ndani yako, akufanye kiumbe kipya tena, akupe roho kamili ya upendo. Maana hauwezi muona Mungu ukiwa na chuki. Ni heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Ikiwa wewe uko na chuki na mtu, huwezi kumuona Mungu. Na nikuambie tu kweli, hata kama wewe ni mchungaji na uko na chuki, haujaokoka. Hata kama wewe ni mchungaji na unasikia kabisa uko na unafiki na kinyongo, kwa sababu bado hujaokoka, itabidi uokoke tena. Maana mtu ambaye ameokoka hana chuki na hana kinyongo. Asante sana.
Ya, nahisi wachungaji wamesikia. Sio wao tu watuhubirie kila siku. Na sisi tunawakumbusha, hata mzazi unaweza ukamkumbusha, baba, hapo umekosea. Japo mzazi akosea, lakini unamkumbusha, hicho ulichokifanya sio kizuri. Turudi miaka 3 nyuma, mara ya kwanza kabisa nakutana na utukufu. Inakuwaga mtukufu au utukufu?
Utukufu, yes.
Utukufu, niko sawa.
Yeah. Glory, yeah.
Yeah. Utukufu. Nilikuona umekuja Marekani. Nisi mara ya kwanza nimeingia ndani kwako ukanitambulisha watoto wako.
Yeah.
Lakini hatukumuona mama yao. Vipi kuhusu mama yao au vipi kuhusu usingofaza? Unalea watoto peke yako. Vipi hapo ilikuwaje ukavuka hadi huku na watoto bila mama yao?
Ya, unajua ukweli ni kwamba kuja hapa Marekani kwa njia za kimbizi kama wakimbizi, resettlement, wengi wetu tunaelewa vile iko na challenges zake mingi sana, na unapata sio rahisi vile huyu amefaulu huyu pia afaulu.
Ndio.
Kwa upande wangu ilikuwa ni vigumu sana nikuje na mke na watoto kwa wakati mmoja, haikuwezekana.
Ilibidi tu nije mimi peke yangu na watoto.
Ndio.
Ya kwa imani kwamba mke wangu pia naye atafanya nini?
Atakuja.
Atakuja. Na sasa nilipofika hapa mambo haikukuwa vile nilikuwa natarajia, kwa haraka ikakuwa ngumu. Unaona mabadiliko ya serikali hapa, wanafika wanakataa, hakuna mtu kukuja, hakuna mtu kuingia, si kidogo hakuna kufanya hivi. Yaani hata wakati unaona kabisa dalili ya mke wangu atakuja, unapata imefanywa hivi, imefanywa hivi, mpaka yani inakuwa ngumu hata kusema atakuja siku fulani, inakuwa ngumu kwa sababu sio wewe sasa, ni upande wa serikali.
Ndio. Serikali.
So unaona kama saizi tuko na challenge ya hakuna mtu wa kukuja.
Wakuja ya wamekataa
Saizi hakuna, na hata ukifaulu kutoka, hata wewe ukitoka kuna kwa ugumu, unaweza kosa kurudi.
kurudi ya.
Sasa hata wewe ukitoka unakuwa tu gangari hapa hapa hapa, huwezi toka juu unajua ukitoka pengine utakataa usirudi.
Usirudi ya.
Kwa hivyo nasema tu acha nikae hapa mpaka hii upepo hii iishe. Ikiisha watu wakaanza kutoka na kurudi vizuri, pengine utaenda uchukue, ama pengine atakuja kwa njia moja ama nyingine, ni mapenzi ya Mungu. Na umeulizia kuhusu mambo ya single father. Ya usingle father ni challenging, ya sio rahisi, maana watoto lazima waende shuleni, watoto lazima wakule, lazima wavae nguo zenye zimefuliwa, mazingira pale unaishi lazima pawe pasafi, maana kama sio pasafi mtakuwa wagonjwa, na wakiwa wagonjwa unajua vizuri sana mtaenda hospitali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama ni watoto ni wawili, juu mimi niko na watoto wawili, mmoja akiwa mgonjwa uende hospitali, huyu mwingine utaacha na nani?
Na nani ya?
Itabidi sasa tena muende wote wote hospitali. Kwa hivyo mmoja wenu akiwa mgonjwa ni kama nyinyi wote mmekuwa wagonjwa.
Mmekuwa wagonjwa.
Aha, na unatakiwa uende kazi tena. Sasa wewe tena uende kazi. Kwa hivyo hiyo kuunganisha unganisha uko kazi, uko kufua nguo, uko vile makazi zile ambazo Kiafrika ni makazi ambayo ni akina dada ama mama zetu ndio walikuwa wanafanya. Huku mimi nakuwa mimi ndio nafanya yote. Mimi ndio nafua nguo, mimi ndio napika chakula, mimi ndio nawapeleka shuleni, mimi ndio yani ile kazi zote zile za mama angefanya, mimi ninafanya. Na zile kazi na majukumu yote ile ya baba bado mimi ninafanya. Kwa hivyo upande mmoja nafanya kama mwanaume na upande mwingine nafunga macho nafanya kama mwanamke. Maana sipendi tena watoto wangu waone ni kama afadhali mama angekuwa hapa pengine hii isingekuwa hivi.
Angekuwa hapa.
Hapana. Na niliamua kufanya vizuri zaidi, vizuri zaidi ili watoto wangu wasiweze kukumbuka chochote, ili watoto wangu wasiweze kuona kwamba kuna kitu wamepungukiwa.
Wamepungukiwa.
Yaani nimeamua kufanya na nifanye zaidi, hata waseme hata kama mama angekuwa asingefanya hivi, yaani nifanye zaidi. Na ndio hiyo motisha hiyo ndio imenipa nguvu, kanipa moral na nikajitahidi kusukuma kufanya mpaka watoto wangu wanakaa vizuri kabisa. Na lakini kando na hiyo pia nimeweza kutumia mambo na daycare. Daycare pia inasaidia, maana wakati mimi niko kazini daycare wanachukua watoto, wanaenda shule, daycare inachukua, na bado mimi natoka kazini nachukua watoto.
Wanachukua.
Na kuna siku pale mbili kwa wiki ambazo mchungaji Lofombo wa kanisa la Hosiana yeye ndo anachukua watoto wangu anakaa nao. Kama kuna mtu ninaombea sana Mungu amuongeze miaka ya kuishi, Pastor Lofombo na familia yako, ninyi mko na roho ya Mungu. Roho wa Mungu anaishi ndani yenu na anafanya kazi ndani yenu. Sihitaji kuona Mungu mwingine, nahitaji kuona yule Mungu ambaye nyinyi mnamtumikia, kwa sababu nyinyi kweli ni watu wa Mungu. Hawa watumishi kweli wanafanya kazi ya Mungu na roho ya upendo ya kamilifu. Ukisema upendo, ile nimeona kwao ni upendo kamili.
Ndio, ndio.
Tokea nije Marekani, wao wananisaidia na hao watoto kila wiki siku mbili. Wanawachukua watoto wangu kwa niaba yangu, wanaenda nao kwao kwa niaba yangu, watoto wanalala kwao kwa niaba yangu, na wachukua watoto wangu kila Jumapili kanisani. Kwa hivyo weekend yote wao wanakuwa na watoto wangu.
Wanakuwa nao, yes.
Sasa kama kuna mtu ninaombea ni Pastor Lofombo na familia yake, waishi miaka mingi sana. Kama walikuwa waishi miaka 10, Mungu aongeze ingine 10. Kama walikuwa waishi miaka 20, Mungu aongeze ingine 20. Yaani ile miaka yote Mungu amekuwekea, Mungu tu ai double. Maana nyinyi kweli mko na roho wa Mungu ndani yenu kimatendo.
Kweli, na ndio maana wanasemaga kama bado upo hai, mpe mtu maua yake.
Yeah.
Sio aisha kufa ndo uanze kumsifia alikuwa mtu mzuri huyu, alikuwa ananisaidia.
Yeah.
Mpe maua yake ayanuse, bado ni mzima.
Yeah.
Yaani auone nani unachomuongelea kizuri kwa kuwa bado ni mzima. Twende hapo hapo. Bado mimi sijaridhika na changamoto na ugumu unazozipata kwa hao watoto, sababu nikiangalia wote watoto ni wa kike, wewe ni mwanaume.
Yeah. Ni wa kike wote hao. Ndio.
Unawezaje kuwaandaa watoto wako wa kike na Japo ni baba, lakini unajua washakuwa wakubwa.
Ni ukweli.
Baba ni baba, lakini wanahitaji mtoto. Unajua mwanamke anaandaliwa na mwanamke. Sisi wanaume tunaandaliwa na baba ili tuwe wanaume. Alafu wewe ni mwanaume unaandaa watoto wako wawili wa kike. Unapata ugumu gani?
Yeah, hapo kuna ugumu sana kwa sababu wakati mwingine usisahau nilipokuja hapa Marekani, nilikuja nao wakiwa na miaka 6, mmoja wa miaka 6 na mwingine miaka 7.
Miaka 7 ya.
Unakumbuka?
Ndio.
Kwa hivyo walikuwa wadogo zaidi. Hiyo wakati mimi mwenyewe ningewaosha.
Ndio.
Ningewasafisha na maji tu niwaoshe, na kisha nawaambia oga, sio hivyo, oga hivi. Unajaribu kuwaelekeza hiyo wakati. Lakini baada tu ya, nakumbuka baada tu ya mwaka mmoja tu, tukiwa tumefika hapo mwaka tu mmoja, nikaacha mmoja. Nikabaki na huyo mwingine mmoja namuosha, huyo mmoja mwingine sioshi. Baada ya hiyo mwaka pia huyo mwingine nikamtapika. Kwa hivyo siwaoshi wote, wanajiosha sasa maana tayari wamekuwa na kaakili
Wamekuwa wakubwa. Ka kujiendesha wenyewe.
Yes. Lakini kando na hiyo, yale mambo ambayo ninajua, mfano unajua kama mtoto wa kike kuna inafika wakati wanaanza kupata ile mambo ya mwezi na vitu kama hizo, na hizo ni mazungumzo mzuri mwanamke akiongea na wao.
Ndio kweli.
Mimi kile mimi hufanya, kitu chochote ambacho naona ni cha kike kinahusu wanawake na inafaa kuwa muhimu kwao. Ndio maana ni muhimu usikataze watoto social media. Social media ni mzuri sana kwa watoto ikiwa wewe mzazi utawa guide. Inaitangwa parental guide. Parental guide. Yaani sio lazima wasione, lakini wewe kama mzazi uwa guide, uwaelekeze watoto, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Usiwaambie tu usitumie, usitumie, hapana. Utanyima watoto wako elimu. Wewe uwa guide, uwanyoroshe. Mimi hii mtandao ndio imenisaidia, YouTube. Naenda kwa YouTube na Google. Mfano Google, how to take shower properly. How to take shower properly. Namna ya kuoga vizuri kama mwanamke. Na Google hiyo kwa YouTube.
Ndio.
Namna ya kuoga vizuri kama mwanamke. Naiweka, nawaita wote wawili. Kujeni hapa. Kaeni hapa. Sitaki mtoe kitu. Ikiisha mniambie nikuje. Na mkae chini nitawauliza maswali. Kwa akili yao wanaamini nitawauliza maswali. Lakini mimi hasa sana sio sana Wa focus.
Nataka wa focus.
Nataka tu waelewe.
Ndio.
Sio lazima niwaulize swali. Nataka tu waelewe. Kwa hivyo mimi nawawekea na natoka hapo mimi. Nawaacha hapo, natoka. Juu nyumba yangu Mungu amenisaidia, niko na house. Siishi kwa apartment mimi.
Ndio.
Mungu alinibariki na nyumba, house. Kwa hivyo na hiyo house iko na bedroom tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo na kila room iko na TV. Lakini mimi napenda kuwaweka wote pamoja.
Ndio.
Mkae chini muone kwa pamoja, alafu mimi nitawauliza maswali. Kwa hivyo nawawekea, wanakaa hapo wanaangalia. Mimi natoka hapo naenda kuingia pengine kwa chumba yangu ama kwa studio. Nakaa studio pale busy, wao pia wanafuatilia ile kitu. Leo baada ya kama wiki mbili hivi, ile ile lesson ile ile tu ya kuoga ile nairudisha tena. Nawaambia tena waangalie tena mara ya mwisho. Kisha nawaambia mkioga nitakuwa ninaangalia miguu na mikono na shingo. Nione kama mmeoga vizuri. Kwa hivyo wao wanaenda wanaoga wakifuata ile mwelekezo ya vile waliona kwa YouTube.
Ndio.
Wakimaliza wanakuja kunionyesha miguu yao, wanaonyesha shingo, wanaonyesha vile wanakaa, mimi naangalia kama kweli wameoga vizuri ama hapana. Na nikiona wajaoga vizuri nakuwa mzazi. Maana Biblia inasema usimnyime mtoto fimbo. Hiyo ni moja. Ya pili, Biblia inasema kwamba aleavyo mtoto ndivyo akuavyo.
Akuavyo.
Kwa hivyo mimi yote mbili naunganisha pamoja. Kafimbo kadogo na pia
Kafimbo kadogo.
Kafimbo kadogo. Juu sipigi ile ya kumuumiza, sipigi ile ya kuua. Ni kadogo tu kumrekebisha. Kafimbo kadogo na pia nachanganya na kumuelekeza, yani kumweka chini na kumwambia angalia mtu anakuwa hivi, anakuwa hivi, anakuwa hivi. Akikosea tena na mstustua, akisema nini, nampiga kadogo. Nampea kale kauoga kidogo. Kisha namnyorosha tena hivyo na hivyo. Kwa hivyo nachanganya kafimbo kidogo, kamuelekezo kidogo, na naweka YouTube pia inasaidia. Hiyo pia nimeona ikifanya kazi vizuri haswa kwa watoto wangu. Nyumba yangu kila kitu ni ya mweupe nyumba yangu. Kuanzia makapeti kila mahali ni white, ile kapeti kubwa hivi. Na yote ni white. Sipendi uchafu mimi. Kwa hivyo hata wao hawawezi fanya ati juu ni watoto, so wachukue waanze kuchora ukuta. Hawawezi, hiyo ni kitu hawawezi. Juu akijaribu pap, yeye mwenye amechora hapo, yeye ndo atapanguza. Nitamuita kuja, wewe wewe panguza mpaka nione pamerudi vile palikuwa. Na mimi namwachia hapo, natoka. Na watapanguza yeye. Akiona amekwama. Na sikudanganye, siku nyingine hatachafua. Ndio atajua akichafua tena nitamweka hapa. So itabidi anasema hata mimi sichafui, mimi sichafui mimi. Kila mtu anahakikisha nyumba iko safi. Nimewafunza kwamba wakiangusha kitu chini ama wakitembea waone kitu chafu chini, nisikuje nipate pale.
Aokote, aweke mahali kuna dustbin. Yaani mtu anakuzwa na ufahamu wa kujua kwamba what is wrong is wrong. Ile mzuri ni mzuri. Akiona kitu chafu anaokota. Asingojee ati daddy akuje achukue, daddy akuje achukue, kwani wewe mikono yako imekufa nini? Chukua hii kitu chafu weka pale nafaa. What if daddy amekuja na wageni? Ndio wanasema daddy akuje aokote kitu chafu. Kwa hivyo nataka nawakuza kwa maelezo ya kujielewa kwamba unatakiwa kuwa responsible wewe kama wewe. Na hiyo ndio njia ambayo nimeona imewasaidia sana. Hata watoto wengi wanakuja pale kwangu nyumbani wanashangaa sana kuona nyumba ni safi, ni ya mweupe, kila kitu ni mweupe, kapeti ni mweupe, mpaka wanashinda kwani hawachafui, kwani hawavunji vunji vitu? Hawezi vunja. Watavunja aje na wanakuzwa vizuri, wanaelekezwa kwa njia ambayo inafaa. Na hiyo though ni challenge, maana ni watoto na lazima kuwe watoto, lazima waishi kama watoto.
Ndio.
Lakini hata kama ni watoto unawaelekeza pia kwa kujua kwamba kuwa mtoto haimaanishi kuwe mjinga. Unaweza kuwa mtoto ndio, lakini kuwa mtoto mwerevu.
Ndio.
Wewe sio lazima kuwe mjinga. Na ndio maana unaona YouTube iko. Pea mtoto nafasi kwa YouTube. Download zile vitu muhimu za mtoto aone. Mpe nafasi asome zile vitu. Aelewe, itamsaidia.
Umesikia watoto wa utukufu wanakuwa kwa nguvu ya AI. Ana Google tu. Sababu ni wa kike.
Yeah, kweli.
Kwa nguvu kwa hiyo njia imefungwa, Trump amefunga njia ya kuja Marekani.
Yeah. Ndio.
Una plani ya kuwatafutia mama mwingine au unaona nitasubiri hadi Trump atoke madarakani?
Oh, hapo kwa kusema eti chukua mke mwingine, chukua mke mwingine, tutaoa wengi. Tutaoa wengi. Tukienda mwa hiyo njia eti kwa sababu hivi hakuna, utajipata umeoa mwingine. Ukiwa tena ka challenge kidogo unakosa kuvumilia. Tena unaoa tena. Kwa sababu Biblia haisemi eti ukishaoa sasa ukufie kwa hiyo ndoa. Biblia haisemi hivyo. Biblia haisemi eti ukishaoa mtu anakutesa, anakuua, bado tu kae hapo hapo. Hapana. Ni utahama sana. Si unajua? Utakuwa leo hapa, kesho uko pale, kesho kutwa uko pale, utaolewa na mabwana wangapi? Utaolewa na utaoa mabibi wangapi? Ni wengi. Unaona? Kwa hivyo kwa kuepuka ile kuoa sana na kuolewa sana, mimi nafikiria uvumilivu tu ni jambo muhimu zaidi.
Ni muhimu
Na mimi sioni kama kuna ile kitu sana hapa ambayo itaweza mimi nikuwe na ile pressure eti lazima nioe, lazima nioe.
ya kuoa.
Sioni. Mimi sioni. Yeah. Ningeoa kwa ile wiki yangu mbili ya kwanza nikiwa mgeni Marekani, ile wiki ya kwanza mbili ndio ningeoa. Lakini baada ya kukaa hapa kwa huu muda nimekaa, miaka ile nimekaa hapa tayari nimezoea. Nimezoea, nimeshajua nitafika nyumbani saa fulani, nikipika itaiva saa fulani. Nimeshajua nikitoka hivi itakuwa hivi.
Subiri kidogo.
Usisahau kuna vile unaweza kuwa na mwanamke ukawa na stress sana kiasi kwamba ukanungunika, ukasema hata afadhali ningekaa peke yangu. Unajua hivyo? Biblia inasema kwamba ni afadhali, na narudia tena, ni afadhali kukula mboga ya majani kukakona hivi kuliko kula nyama katika nyumba ya fujo. Na pia inarudia kusema kwamba afadhali ukae peke yako mahali penye sio pazuri kwa muonekano wa macho kuliko kukaa katika mbingu na mwanamke mwenye fujo.
Pana amani.
Kwa hivyo na hiyo wanasema kuhusu mwanamke wa fujo, lakini pia naweza ipindua niseme kama wewe ni mwanamke kuliko kukaa na mwanaume wa fujo.
Ndio.
Kwa hivyo ukiona unaishi na mtu na kuna fujo, si utatamani afadhali ungekuwa peke yako?
Kweli.
Si unaona sasa mimi niko peke yangu na naona niko na amani. Ehe. Pengine Mungu ananifunza nikae kwanza hivi. Na hii amani niko nayo. Pengine nikisema nijisukume mpaka nikuwe na mwanamke wa hapa leo leo ama kesho, pengine nitajipatia stress. Better I remain like this. Bora nivumilie. Ya, mke wangu akija tutakuwa sawa. Kwa hivyo mimi nitavumilia mpaka pale mke wangu atakuja.
Unawashauri nini wale ambao uvumilivu wao unawashinda? Yaani ashaka mwaka mmoja tu, lakini kama mwili hautulii hivi, ashachukua mtu mwingine. Kaoa tena, ameacha mke Afrika. Wewe unawashauri nini hawa?
Ya, unajua mara mingi wale watu ambao wanarukaruka sana, hata watu pia community pia huwa haioni kama wanarukaruka. Lakini wale watu ambao ni wapole, watu ambao hawana mambo mengi na ni wazuri tu, genuinely wazuri, lakini wako na Na ile roho ya Kibembe wanasema sakachi. Sakachi, yani ile roho ya watu. Yani uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe mtoto mdogo, yeye tu anacheka na wewe tu. Hao ndio mara mingi huwa wanahukumiwa. Unomacha na onda balumia naono huyu mwanamke anapenda wanaume sana. Juu aliona akicheka na fulani.
Na fulani, yeah.
Sasa huyu mwanaume anapenda wanawake sana. Juu aliona pia alicheka na fulani.
Na fulani.
Yeah, lakini wale wenye wanafanya hiyo tabia kabisa sana sana, watu hawaongei sana zaidi kwa sababu wao wanafanya kwa uficho. Usiku siku wa giza giza hivi wanaingia pale kio. Kwa giza giza hivi wanaingia tena kio. Unaona? Lakini ule mwenye yeye hana tabia hiyo mbaya, lakini ako tu ni mtu mzuri. Kwa hivyo ni mchana tu mbele ya watu wote tu anakuja, habari zenu wote, mko salama eti sasa maji nikunywe bwana. Anaambia, sichukue tu fulani iko pale. Unachukua maji unakunywa, ukienda kwenye unaenda. Anasema, ameingia kwenye nyumba eti amechukua maji eti. Kwa hivyo unapata hao ndio wanahukumika zaidi. Na mimi nitashauri tu nini, kama uko hapo nje na unajua wewe ni single parent. Pengine wewe ni mama hauna mume kwa sasa, ama wewe ni mume na hauna mke kwa sasa. Nasema mume kwa sababu ulikuwa na mwanamke lakini bahati mbaya uko peke yako. Nasema mke lakini hauna mume kwa sasa, lakini unalea watoto peke yako. Inawezekana. Kwa Kiingereza wanasema it is possible. Hakuna kigumu kwa Mungu. Inahitaji tu wewe mwenyewe kwamba ujitambue, ujijue, ujiheshimu, ukuwe na plan ya maisha yako. Kitu inasababisha watu wana fail, wanashindwa ni kwa sababu wanatumainia watu wengine. Unategemea mtu mwingine, unataka vya kupewa kwa mtu mwingine. Usitegemee mtu. Biblia inasema alaaniwe anayetegemea mtu mwingine. Anategemea mwanadamu alaaniwe. Hiyo ndio Biblia inasema. Kwa hivyo usitegemee mwanadamu yeyote. Jitegemee wewe na Mungu ambaye anakaa ndani yako. Yule Mungu yuko ndani ya yule mtu mwenye atakusaidia ndiye Mungu ambaye yuko ndani yako wewe. Kwa hivyo wewe mwenyewe kuwa na plan yako ya maisha. Jipe bidii ya kazi. Weka watoto wako chini, washaurie kila siku. Usichoke kushauria watoto wako. Maana usipowashauria watoto wako wataharibika kesho, watakuwa wabaya na wewe ndio utachekwa tena. Kwa hivyo hakikisha unawashauria watoto wako sahihi kila siku. Weka watoto wako chini, washaurie kila mara kwa mara. Usichoke tu niliwashauria last month. Iwe ni kawaida yako. Washaurie kila wakati mpaka wachoke na ushauri yako. Wachoke na ushauri. Siku moja watakukumbusha, mama, unakumbuka ulikuwa unatushauria hivi? Ulikuwa unatushauria hivi. Wewe mwenyewe. Maana usisahau ulivyo wewe ndivyo watakavyokuwa watoto wako. Kwa hivyo kama wewe hautapandikiza kile kiko ndani yako kwa watoto wako, watapandikizwa na mtu mwingine nje, ndio watafanana na mtu wa nje, na pengine hutafurahia ile tabia ya yule mtu wa nje. Kwa hivyo afadhali wewe mwenyewe ufunze watoto wako, maana ukiwafunza watoto wako wewe mwenyewe kama mzazi, watakuwa na produit yako, watakuwa ni produit yako wewe, watakufanana wewe. Lakini pia uchunge sana, isiwe wewe uko na tabia mbaya kama mzazi, kisha unataka kushauria mtoto wako eti wewe nisikie ushauri yangu tu, tabia yangu usifuatane nayo, lakini sikia tu ushauri yangu. Hapana, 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 hapana. Ukue na mafunzo ya tabia. Wakikuangalia wewe waone Mungu, wakikuangalia wewe waone tabia yako mzuri. Hata ukiwashauria, ushauri yako ukichanganya na uzuri yako, watoto wanasema okay, hii iko sahihi. Lakini tabia yako ikiwa mbovu, kisha unawashauria watoto waache mambo mabaya, wafanye mambo mazuri, na wanaonaga wewe unafanya mambo mabaya, watafuata tabia yako, watakuwa kopi kopi ya wewe. Wewe unajua kwamba ni watu wengi sana, especially wa mama, utamkanya kitu, hii ni tabia mbaya, aelewi. Hii tabia mbaya, aelewi, mpaka anaongea juu juu juu, mkali mkali, mama mpaka unashindwa, bwana kaa chini tu tuongee, tulia tuongee, hii sio mzuri, akuelewi. Unajua utaelewa mpaka siku gani? Siku ambaye mtoto wake atakuja azae mtoto mwenye atamfanana yeye copyright. Ule mtoto mwenye yeye atazaa ambaye atakuja amfanane kabisa, ampe ile stress yake ile tu copyright, aanze kumfanyia yeye vile vile alikuwa anafanyia wengine. Anakuja anagundua, mtoto kwa tabia mbaya, unaambia anakufanana huyo, mpaka unaona hapana. Kwa hivyo niseme kitu, hata ukiambia Mungu akupatie mume ama mke, jichunguze vizuri sana. Je, Mungu akikupatia mtu ambaye anafanana wewe copyright, je, utapendezwa na ile tabia yako ambayo unajijua, ile hali yako ya masengenyo uko nayo kila siku, chocho chocho yenye unajua uko nayo kila siku? Nyumba za watu zinaharibika kwa sababu yako, watu wanapigana kila siku kwa sababu yako.
Kulingana na ile hali yako ambayo unajijua, unafiki yenye uko nayo wewe kila siku unaijua. Kama Mungu atakupatia mme mwenye atakuja kuwa na tabia kama ile yako, je, utavumilia kukaa na yeye? Je, kupitia ile hali yako ulionayo, Mungu akikupatia mke wa ile tabia yako anaweza fanana vile wewe uko, je, utavumilia kupata partner ama mme ama mke mwenye anakufanana wewe ile tabia yako hivyo hivyo? Je, utavumilia?
Umesikia mashauri tena ni mahubiri kwa utukufu. Na wewe umevumilia sana bwana, miaka 4.
Yeah.
Kwa kipimo chetu mimi sijui kama naweza. Ya sababu naona kabisa ndoa nyingi yani wanazigawa hivyo. Alafu hii nishaionaga sana kanisani, mtu amemwacha mume wake Afrika wa ndoa kabisa. Anafika hapa anaenda kanisa tena anafunga ndoa nyingine kwa mapasta na mapasta wanakubali. Ingalikuwa wanajua kabisa huyu ashafungaga ndoa moja na anawasiliana na mume wake kila siku Afrika, hawajatengana. Lakini hapa kafunga ndoa nyingine. Hivi naruhusiwa hivi unafunga, si kama umefunga ndoa mbili kwa wakati mmoja hivi?
Mimi kama mimi naweza sema sio sahihi, kwa sababu ni kuua yule mwenzako. Ni kumuua, unamuua. Maana unaweza ua mtu kwa njia tofauti.
Ndio.
Unaweza ua mtu kimwili, yaani unachukua kisu ama risasi unafanya ka anakufa. Umeua mtu kimwili. Na unaweza ua mtu kiroho. Nafsi ya mtu unaiua kiroho. Yaani umemtendea mtu kitu kiasi kwamba tamaa ya kuishi kwake inaisha.
Ndio.
Yaani unaweza kutendea mtu kitu mpaka tamaa ya kuendelea inaisha.
kuishi
Tayari umemuua huyo mtu. Kama huyo wewe tayari umeoa ama umeolewa, mume wako yuko mahali, mke wako yuko mahali, siuvumilie. Kwani ni nini? Vumilia. Ya, yuko, si ati ni mtu amekufa, yuko hai, mvumilie. Kaa hapo na yeye akae, mvumiliane. Muwe mnawasiliana, muongee, mvumiliane.
Wanasemaga fimbo ya mbali haiui nyoka.
Aya, fimbo ya mbali haiui nyoka. Kama unaona wewe utavumilia, mbona usimruhusu basi yeye pia? Mruhusu basi, mwachilie mtoto wenyewe, mwambie bwana, mimi nimeona kama imekuwa ngumu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, haitawezekana, tafadhali olewa. Muombee Mungu na mtubu wewe na yeye, mruhusu aolewe. Kisha Kiroho safi.
Kiroho safi.
Na ulete wachungaji na wao pia wahakikishe kwamba leo tunajaribu kufanya kitu kingine hivi, tuache akue huru, atafute mume na wewe ndio utafute mke. Na wewe kwa sababu wewe ndio unaacha mwenzako, usioe kabla hajaolewa.
Ndio.
So wewe ndio unamwacha. Yeye alikuwa amekuacha.
Hapana.
Wewe ndio ulikuwa unaamua kumwacha. Kwa hivyo wewe ndio utavumilia, ungoje mpaka yeye sasa mwenye unaacha aolewe, ndio wewe uoe sasa.
Ndio
Kwa sababu wewe ndio unaharibu ndoa sasa. So unajua wewe ndio unaharibu ndoa. Yeye hajakataa ndoa, yeye bado anakupenda. Na wewe bado unampenda, lakini wewe umeamua kumwacha. Kwa sababu wewe ndio unaamua, mruhusu kwa roho safi. Ita wachungaji waambie hii nimeamua kumwacha kwa roho safi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Ikuwe mzuri, hajanikosea, lakini kwa sababu nimeshindwa kuvumilia na sitaki kutenda dhambi ya umalaya hapa na pale hapa na pale. Nimeamua kuoa, ni settle down. Ita ule mtu, mwambie wachungaji ndio hawa, na wewe pia ita wachungaji upande ile ndio wale, umruhusu mtoto wenyewe aolewe, na wewe usioe kwanza. Ungoje yeye sasa, yeye juu si alikuwa amevumilia, amekaa pale, anajua yeye ni mke wa mtu ama anajua yeye ni mume wa mtu.
Umempotezea muda.
Umempotezea muda. Ngoje sasa, wewe vumilia, yeye sasa kwanza aolewe ama aoe. Akishaoa ama ameolewa, ndio wewe sasa utafutane na wewe.
Hivi haijawahi kutokea Bushiri? Haijawahi kutokea? Haijawahi kutokea kwamba upo kanisani, sio kanisani kuna nani nyingi eh? Kuna madada wengi masingo ambao hawajawahi kuolewa kabisa. Hakuna siku shampewaga na pastor, mtukufu kama Haji. Si uchukua hata huyo atakufaa.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Hata sio wachungaji peke yake, hata marafiki wa nje, hata tu mahali kazini. Maana wanajua single parent, wanajua wewe ni single, mzazi mmoja hauna mzazi mwenza. Kwa hivyo unalea watoto ukiwa peke yako. Hata unawaambia ewa, mimi sitangojea sana, acha nikimbilie mbio watoto wangu kwa sababu nataka kwenda kushughulikia kuona namna gani watashughulikiwa. Ah, kwani hauna mke ati hayuko? Ah, na si wewe, si huyu fulani hana, yani hiyo ni kawaida kabisa. Lakini hiyo kuambiwa huyu oa ama huyu yuko pale haimaanishi sasa usitumie Akili yako.
Akili yako.
Sio na akili. Wewe unajua tu hapana, si saa hizi, acha nifanye njia ambayo ni halali. Yeah. Na pia ukishindwa pia ndio maana nimesema ile nyingine option. Maana kuliko utende dhambi, si afadhali tu uamue uoe. Na sasa kama unaamua kuoa, achia mwenzako kwanza mwenye wewe aoe kwanza, aolewe ama aoe. Ndio wewe sasa ufuate. Yeah.
Vijana mnasikia huo ushauri? Anaelekea miaka 4 bila mke, bila chochote.
Yeah.
Wewe kama mimi kweli unaweza? Mimi siwezi. Una kipi cha kumalizia cha kuambia watu ambao wanakata tamaa wanapoona wameachiwa mzigo? Unaona bora hata wewe ambaye mke wako unajua yupo, mama watoto yupo, lakini kuna wale ambao yupo na mke wake akafariki, afu ana mzigo wa watoto, yani anaweza, yani anakata tamaa, nitawaleaje? Una ushauri gani wa kuwapa wale?
Oh, wow. Niangalie kamera hapa sasa. Ikiwa kwamba wewe ni mzazi, kwa bahati mbaya umeachwa na mzazi mwenza, na sasa unajipata unaishi peke yako na wale watoto, mzigo wa watoto wengi. Ulizoea kulea watoto wako ukiwa na mwenzako, na sasa umejipata ghafla tu mwenzako ametoweka, ni wewe ubebe mzigo wa watoto wote ukiwa peke yako. Kuna tumaini, tumaini lipo. Usikate tamaa, jipe moyo. Chukua hatua hizi tatu muhimu, zitakusaidia. Hatua ya kwanza, wewe kama wewe usibadilike kwa ubaya. Hakikisha katika hali yote ile umebaki kuwa mtu mzuri. Wewe mwenyewe ukijiangalia unajiambia enyewe, maana unaweza danganya wengine lakini huwezi jidanganya wewe mwenyewe, unajijua. Kama wewe ni mbaya unajua, kama wewe ni mwizi unajua. Watu wanaweza fikiria wewe ni mzuri, kumbe wewe ni mwizi, unajijua. Hakikisha kwamba wewe mwenyewe uko convinced kwamba mimi ni mzuri, siko mtu mbaya, mimi ni mzuri. Hakikisha wewe ni mtu mzuri kwanza, na huo uzuri yako hakikisha watu wanauona na wanaujua. Maana hakuna mtu ambaye atakubali kuoa ama kuolewa na mtu mwenye iko na watoto wengine pale, alafu huyo mtu ni mtu wa mdomo mdomo. Hakuna. Ukishakuwa wa mdomo mdomo, hakuna mtu atakuoa na hakuna mtu ataolewa na wewe. Hakikisha upole wako uwavutie wengi. Kwa hivyo ukiachwa usikate tamaa, lakini hakikisha uko mpole. Na upole haimaanishi kiburi. Juu kuna watu ambao ukimwambia upole anamaanisha sasa awe na kiburi. Kiasi kwamba hata unamsalimia jambo anakuangalia hivi. Unaona? Sasa anasema hivyo ni upole.
Yupo.
Ama wengine wanasema anakutendea mabaya ndio, lakini anatembea polepole hivi. Bwana Yesu asifiwe, anatembea polepole hivi.
Kumbe ni mbaya hatari.
Kumbe ni mbaya, lakini anatembea polepole hivi. Mnafiki sana, yani mtu mbaya sana. Kama upo anaongea mabaya, anachafua, anakuharibia kazi yako, anakuharibia nini, anaenda kukuchafulia na anatembea polepole. Siongei hiyo kuongea kutembea namna hiyo ya unafiki, siongei hiyo ni unafiki, siongei hiyo. Tembea kawaida, ongea na watu kawaida, lakini watajua kama wewe ni mwema, maana unaongea na watu kwa uwema. Uwe na ile sincerity ndani ya roho yako wewe, ukuwe mzuri wa ukweli ambaye hana unafiki ndani yake. Unaona watu wote wako sawa sawa, kwa mdogo, kwa mkubwa, wanawake kwa wanaume, haijalishi gender, wote wa treat sawa sawa, na utapendwa na kila mtu. Na katika wale wenye watakupenda, huwezi kosa mtu pale mwenye atakuja kwako kwa sababu ya kutaka nini? Kukuoa ama kuolewa na wewe. Pia wewe chunguza nani unaona atakuwa na kalite yako wewe, mwenye mnaweza kaa na yeye na amani. Chukua huyo, olewa na yeye na mtakaa vizuri. Lakini ukiachwa leo kisha uamue sasa kukua na roho mbaya ama roho ambayo iko sawa, ukose kutulia, uanze kurukaruka hivi, kurukaruka, kurukaruka, kuliko uolewe, watu watakuchukua kama kipepeo. Na kuchukuliwa kama kipepeo, utakuwa kipepeo kweli kweli, juu utaruka kila kona, utaruka kila kona. Kabla ugundue, hata watoto wako wataitwa watoto wa kipepeo. Unajua kipepeo?
Yeah, najua.
Sasa kipepeo mtu unaijua? Ukiwa tu na $20 unamchukua, unapiga miti, unamrudisha tena.
Unamchukua.
Ukipata dola tena mwingine akipata tena unachukua tena na wewe unapiga miti. Na vijana ni wabaya, wanaambiana umepata Pita pia we pale, ule pia pita.
Ule pale nishapita pale.
Kwa sababu umeona kila mtu anapita pale.
Alafu tu wana neno moja wanasemaga, yule dada ana huruma sana.
Ana huruma. Ana huruma, ana huruma.
Ana huruma za ukienda pale, anakuonea huruma tu.
Ndio dada ana huruma.
Yeah.
Tafadhali usiwe na huruma kiasi kwamba mwili yako inachezewa kuchezewa. Tafadhali usiwe na huruma kiasi hicho kwamba mpaka mwili unachezewa kuchezewa. Hapana. Tafadhali. Na huruma yako iwe na kiasi.
Asante sana bwana. Mimi nimefurahi sana, nimeenjoy sana kufanya mahojiano na wewe. Nimejifunza vingi sababu lazima umjue changamoto za mtu mwingine. Mimi mwenyewe nilikuwa najua mara ya kwanza nilivyokuonaga nilijiulizaga sana, atawezaje kuishi na watoto wawili afu wa kike peke yake bila na mimi nilikuwa nishakukadiria kwa upande wangu, huyu afiki miezi 6 ashachukua mke mwingine.
Yeah.
Sababu wanaume wangekuwa watoto wanaume ingekuwa afadhali, lakini wa kike umeona, sasa umeona, kwa hiyo ndio hivyo.
Wa kike na hata nimeambiwa na wengi hapa. Oa sasa, oa sasa. Na isitoshe acha nikupee wiki yangu vile nakaaga. Kila siku ya Jumapili kama leo, si nimekuwa kanisani.
Ndio.
Si unaona niko na wewe hapa. Si leo ni Jumapili. Siku ya kesho ambayo ni Jumatatu mpaka siku ya 4 jeudi nakuwa studio pale narekodia waimbaji. Mtu yote ambaye ni mwimbaji anakuja pale namrekodia nyimbo zake, narekodia makwaya na pia naimba zangu. Kwa hivyo pia mimi najirekodia my mixing, my mastering nazifanya hiyo siku.
Ndio. Pale pale.
Weekend naenda sasa kazi za kuajiriwa.
Oh.
Na kila wakati niko studio sahau niko tena jikoni. Unaona?
Unapikia watoto.
Unapiga hesabu eh? Niko studio, niko jikoni na niko laundry. Na bado ninakoropa, nafagia, nafanya hapa na pale, unaona? Na wakati tena naenda kazi, tena nahakikisha tena, yani kwa ufupi niende nipeleke watoto shuleni, niende mambo ya daycare, nikuje nirekodie watu, nikuje nifanye mambo ya laundry, yani nipike chakula, watoto wasirudi wapate hakuna chakula. Na isipo na kupatikana kama muda tena kidogo, tunaenda tena out na watoto kwenda kuwafurahisha furahisha huko, kupoteza muda huko nje. Unaona? Hiyo ni kila wiki. Tukue na wao hivi, tukue na wao hivi. Na bado nikuwe na studio na watu, na bado nikuwe, yani sipumziki kabisa kabisa. Lakini hata kama sipumziki, sikati tamaa, na hiyo haijakuwa sababu nikuwe kipepeo sasa. Hiyo haimaanishi nikuwe kipepeo sasa. Kwa hivyo inabidi nitulie.
Yeah, waanze kuonjaonja kwa kila.
Naanze hapana, haimaanishi hivyo.
Aya, umesikia hayo single father. Ushasikiaga single father? Huyo hapa hivi studio yako unarekodi kwa bei gani ili watu wajue kabisa, na utanipa address kama inawezekana, address niweke pale chini wajue pale unapata mastering, mixing, unarekodiwa kila kitu kwa bei gani, ili mtu ambaye atakusikia ajue kabisa Utukufu ana studio inaitwa hivi na bei zake ziko hivi.
Yeah. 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 Oh, kwanza kabisa nafanya bei kidogo sana kwa waimbaji wa single artist na warekodia na pesa kidogo sana. Pale narekodia na dola 200 peke yake.
Dola 200.
Dola 200 peke yake, na hiyo dola 200 mtu akija pale namtengenezea kwanza instrumentals mpaka mastering. Nafanya kila kitu kuanzia instrumental, recording, mixing, mastering, nampatia wimbo wake ataenda.
Mastering. Bei ndogo kabisa. Mastering. Na unapiga tena na gitaa ndani kama ni peke yake.
Na gitaa ndani, kila kitu nafanya tu na hiyo 200.
Bei kama na bure.
Kisa shida ni haibadiliki, ndio shida iko hapo. Kwa hivyo mtu anaweza kuja bado na instrumento yake, aseme juu nimekuja na instrumento bei itafanya nini?
Itashuka.
Hapana, ni hiyo tu 200. Ya juu bado stima nitatumia, bado muda itatumika.
Ndio.
So unajua ukifanya recording, muda recording ni muda mrefu, na bado mixing ni muda tofauti tena, na bado kuna kurekebisha.
Ndio.
Akipata sample akwambie tena hivi tena, inabidi tena urekebishe pengine, alafu sasa ndio uingie kipengele cha mastering. Na mimi nafanya ile professional mastering, sio ile ya haraka haraka ya preset, ni professional mastering ndio wimbo ikuwe imetulia vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo unapata nimetumia siku kadhaa kufanya wimbo huu mmoja.
Ndio. Mmoja.
Kwa hiyo nimetumia stima kwa wingi. Kwa hivyo hiyo 200 ndio standard price. Lakini kama mtu tuseme anataka tu kuweka masauti na pengine atapeleka mahali pengine wafanye mambo ya mixing na vitu vingine, hiyo nitamrekodi na dolari 50 kwa lisali moja.
Ndio.
Yeah.
Umesikia bei sawa na bure.
Yeah.
Sisi tunaendaga studio, unaenda na biti yako, lakini kwa saa dola 150 kwa saa unarekodi, unachukua uchafu wako, sauti zako, unapeleka kwa mtu mwingine a mix.
Yeah.
Na wakati kipindi hicho unavyorekodi hivyo utakosea, utarudia, utaenda bila mudi.
Yeah.
Kwa hiyo utahitaji upate mudi, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Na hapa by the way nimebarikiwa sana hapa na waimbaji wengi.
Hivi Yeah, hapa ndio.
Nishukuru. Hapa nimerekodi watu kama Mama Binwa, Shadrack, nimerekodi kama kina Furaha wote, Furaha, kina Mama Furaha, Mafuraha, waimbaji wa Furaha wote hapo nimewarekodia.
Ndio wote wawili.
Nimerekodia kina ndugu yetu Stefano Idi, nimerekodia hao wote kina All Stars.
Idi. Ndio.
Nikisema Arizona All Stars namaanisha James ya Nguvu, Faustin Birindwa, akina Amitie Lukogo, yani wote wenye unaona kwa Arizona All Stars, nikiwemo pia mimi nimerekodi zangu na wengine wengi.
Arizona All Stars. Akina James ya Nguvu.
Nimerekodia makwaya kutoka pia nje ya state, na nimerekodi pia waimbaji wanatoka nje ya state na nimejirekodia, na niko hapa nafanya ma mixing za waimbaji wenye wanaimbia Maufaransa, wanaimbia Afrika, wanaimbia kila mahali, wanatuma, nafanya ma mixing hapa na mastering pia hapa. Kwa hivyo nafanya kazi za watu wa hapa na nafanya kazi za watu wa nje. Na isitoshe nimebarikiwa kufanya kazi na Sisi Michelle.
Ndio.
Yeye amekuwa naimba na kina Lean. Huyu dada yetu anaitwa is it Rea? Is it Rihanna?
Rihanna?
Rihanna.
Rihanna, yeah.
Rihanna, Rihanna, yes. Kwa na naimba na huyo Rihanna. Na ni mwimbaji mzuri sana, mzuri pia sana wa hapa. Huyu ni Muamerika.
Ya Mariana ni mkubwa dunia.
Ya. Sasa huyo Sasa huyo unaona amekuwa naimba na huyo.
Yeye ni msanii wa dunia.
Na yeye pia mimi ndio namrekodia producer wake na wengine wengi. Kwa hivyo narekodia mpaka wazungu manyimbo zao pale. Sasa wazungu sasa siwezi taja majina zao juu ni watu wa kanisa makanisa. So wanakuja wanarekodi na
Wanaondoka zao. Ya, unakaribishwa sana kwa utukufu. Tutakuwekea namba zake hapo chini, zitakuwa zinapita.
Ndio.
Ukiwa unahitaji recording, mastering, vitu ambavyo vipo na quality ya hali ya juu utavipata, na kama ulivyosikia tu anavyoimba live utajua kabisa kazi ipo, sio ya kuungaunga. Mimi niseme asante sana kwa muda wako. Marekani kupata muda wa kutembeleani na kuaga kazi sana. Ukiona Marekani sio kama Afrika, mtu ambaye anakutembelea wala anakuja kwenye jambo lako, huyo ndugu yako kabisa, usimwache.
Kweli kabisa.
Hiyo ndio inavyo, kwa sababu kupata muda Marekani inakuaga ngumu sana.
Ndio.
Ngumu sana, hadi akuweke kwenye muda wako inakuwa ngumu sana. Mtu atakwambia nitakuja baada ya wiki moja, nimechukua overtime. Huwezi kukataa uje kwangu afu kisa overtime ambayo hela na bili zipo nyingi Marekani.
Ni hatari.
Kwa hiyo inakuwa hivyo. Mimi nisema asante sana. Unakaribishwa tena muda wowote ukiwa na jambo lako.
Asante.
Karibu, kama unavyoiona studio hii. Hata ukisema eti anakuja kushuti nyimbo yangu hapo nipate tu hii nyimbo naimba mwenyewe live. Karibu sana.
Asante.
Ya, sisi tupo muda wote.
Acha niseme uzuri nimeona hapa. Tafadhali, hii ni K-Light. Na kusema ukweli Arizona hakuna kizuri kama hiki unaona hapa. Yeah, hii K-Light Media iko juu. Mungu amewabariki sana. Hii studio ni ya kipekee sana tafadhali. Kama uko pale nje na unaona kama unataka kazi yako kuwa nzuri zaidi, na unataka nafasi kama hii, unafanya interview, unafanya videography, mambo ya mavideo na vitu kama hizo, nafikiria hapo utakuwa umefika kabisa, hutatafuta tena. Maana mimi mwenyewe nimeona ni mahali ya class. Mahali ya standard yao iko juu zaidi. Kwa hivyo ni mahali pazuri sana. Kama kweli wewe unataka kabisa kazi mzuri, kama kweli unataka kazi mzuri, njoo K-Light na hautaregret kabisa.
Muda. Kuna siri gani katika neno muda?